Guys, yeah, welcome to Step by Step with me, Lydia Mwachiru. And today nataka tu kuangazia story ya mayai, smoky, sausage. Nataka tuangalie hii story ya huyu mtu kijana mwenye anafanya hii hustle, tujue mambo gani yenye anapitia. Je, kama wasichana pale nje wanamtoka ama hatokwi? Alafu sasa tu advertise biashara yake. Mayai anauza, mayai huwa anauza 10, si ndio? 20 bob. Yeah, smoky ndo huwa ni 30. 30 na anakuwekea kachumbari hapo. So nataka tu tuangalie story yake, tujue ni mambo gani yenye anapitia kwenye kufanya hii biashara, na tukimaliza hivyo at least tumwambie kama utampata wapi. Ako hapa kwa main stage, kwenye Swot Cosmetic. So ukikuja hapa hivi tutauliza jina lake, alafu ndo kwambie kama ukikuja hapa utamuulizia kama nani. Aha, jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa George.
Unaitwa George. George, kwani kuna jina moja?
Hiyo ni yenye inajulikana.
Oh, hiyo ingine sasa ni ya wale wa Kikuyu na mimi sasa siwezi kuitaja. Anyway, anaitwa George. Ukikuja hapa Thika main stage kwenye Swot Cosmetic utampata hapa. George ameweka mwavuli wake wa red hapa hivi na atakuuzia mayai, sausage na smoky. Aha. Sasa nataka nikuulize tu maswali kidogo, George. Ulianza hii biashara tokea lini?
Sorry?
Ulianza hii biashara yako lini?
Nilianza like 3 years ago.
3 years ago.
Yeah, 2019, 2018.
2018.
2019, yeah.
2019? Oha. Sasa kwenye hiyo 2019 mpaka saa hii lazima kuna mambo yenye umepitia hapo katikati, si ndio? Yenye wewe mwenyewe umeyaface na ukajipatia nguvu ukasema hii nitayashinda. So tuseme hizo challenges ni kama gani zenye umepitia kwenye hii biashara yako?
Challenges za mayai. Saa ingine watu wanagoma kukula. Stock inapanda bei. Ya kitu kaa hiyo tu, si shida mingi vile. Alafu kuchoka choka, obvious hiyo ni shida common. Kuchoka kwa kazi lazima.
Ushainunua mayai alafu ukapata pengine mayai mawili matatu kwenye hiyo inaitwa crate ama inaitwa nini?
Inaitwa hivyo tray.
Tray, not crate. Ya crate ni ya soda, tray. Kwenye hiyo tray ya mayai matatu ama mawili yameharibika ama bado?
Sana sana mi nanunuanga ikiwa ready, ikiwa imepikwa. But nishai buy, ndio nifike kubuy ikiwa imepikwa, nilikuwa najichemshia inaungua. Yeah. So nikaunguza tray kaa mbili hivi. So na imagine hiyo loss. Yeah. Toka hiyo siku nikaacha kujichemshia.
Ukasema lazima uchemshiwe.
Chemshiwe. Alafu ina save time pia na energy, gas.
Sasa
Kwanza kama saa hii kujichemshia ni tricky sana.
Okay. Sasa unajua George, kwa kwenye unasema kama mtu unajua wanaume wengi wako na hiyo shida ya kuwa wakichemsha mayai inaungua, na ni wale wanaume wenye hawajaoa. Sasa wewe vipi vipi?
Labda kaa una mtu unaweza niambia. Tuende leo.
Ati?
Tuende leo. Kuna shida mingi sana. Niko na shida mingi sana.
Huyu George ako na shida ya kuchemsha mayai zinaungua. So kama uko pale nje hivi unataka mtu, yani uko single, George pia anatafuta. Hapa vipi George?
Sorry? Sijaelewa?
Like kama msichana ako pale nje hivi, alafu sasa anatafuta mtu mwenye ako serious, si George yuko?
George yuko.
Wakutafute hapo, atakupata hapa Thika main stage, kwenye cosmetic hapa, sijui Swot Cosmetics, si ndio?
Yeah.
Sasa nataka kukuuliza George. Unajua kuna mtu mwenye anafanya hii kazi lakini kuna venye amejipanga, si ndio? Katika hii miaka 3 yenye umefanya hii kazi, kuna mambo yenye umejipanga nayo ama unafanya tu kila siku unapata tu hiyo riziki hivyo? Kuna wale wenye wanafanya wananunua kiwanja, wanajipanga, wanalipa rent nini, yaani hali ya maisha inaenda tu nywe. Je, wewe yako bado imekuwa ngumu ama kwenye hii miaka 3 bado unaona kuna tofauti kuliko mwenye hafanyi kazi?
Kuna tofauti kubwa sana.
Tofauti kama gani?
Mi nalipa rent na pia mi ni student.
Aha. Aha, sasa George
Pia somehow ndio upkeep yangu iko hapa tu. Yeah.
Sasa George, una manage vipi kufanya mambo na biashara kama saa hii ni mchana, unaona tuseme kuna classes na wewe uko huku, una manage vipi masomo na biashara?
Usiku nasoma, mchana na niko kazi, ama nikiwa najisikia kusoma mchana, natafuta mtu naacha hapa, ama pia mimi napumzika hiyo siku, nakuwa siko job.
Sasa basi George, unajua sasa umenimotivate sababu pia mimi ni mwanafunzi na mimi sina biashara. Sasa umenifanya nianze kutafuta kazi sasa, ndio nianze kujimanage, kusoma na kufanya kazi. Anyway, kuna wale vijana wako pale nje wanasema, ah, sasa mimi nitafanyaje? Ama wako university wanasema sasa mimi niko university, siwezi katakata vitunguu, ni kuuza sijui na nini. Wewe unaweza waambiaje watu kama wale wenye wametulia sasa wanasema, ah, wacha mimi nimalize masomo niandikwe na government, ama mimi niligraduate siwezi enda kukata kitunguu, ama siwezi fanya kazi ya kuuza mandizi. Unaweza waambiaje? Yani ushauri tu.
Nianzie na maboys ama na mademu? Unajua mademu wanakuanga na wababaz.
Wote wote. Si wote.
Si wote, lakini wengi wao wako na wababaz. Lakini maboys, usitegemee masomo sana. Juu hata saa mimi nasoma hivi, sitegemei chenye nasomea sana. Juu najua example ya watu wamesoma na ni kaa haisaidii. Kenya ni different sahi na kitambo, zile maenzi masomo ilikuwa inaongea. Sahi kitu unajifanyia wewe mwenyewe ndio itakusaidia. Na hata ukisoma uajiriwe, salary haitai kumake rich. Except ukuwe na kahustle mahali. Hata mabilionea wote, before afike kuwa bilionea, kuna kitu fulani anafanya away from salary yake. Hiyo ndio iko. Na wao mademu wenye wako na masponyo pia, tafuta kitu ufanye. Ili uzange switi hapo hivi karibu na shule. Yeah.
Sasa una advise hao watu wenye wako na masponyo, wanaitwa masponyo huku area, masponyo ama wababaz? Wote wote nao wamoja ama ma big boys. So unawashaurije wenye wako na ma big boys pia? Kwa wasichana sasa, tuanze na kwa wasichana kwa sababu wavulana ushasema tayari.
Mtu ako na mbaba, huyo siwezi, sijui venye naeza muadvise. Labda yeye anasikianga tu akiwa poa, akiwa hapo. But wababaz ujue wako na mabibi zao. Anything can happen. So hata kama ni wababaz usitegemee 100%. Mbaba anaweza kugeuka akudunge. Juu ni kawaida kuna wenye wanadungwa huku. Yeah.
Kudungwa kisu ama kudungwa nini?
Kudungwa kisu. Zote.
Lazima ujue ni kudungwa nini, kisu ama nini?
Kudungwa zote, wanadungwa visu pia.
So amesema kama wewe ni msichana pale nje alafu sasa bado unategemea hawa masponyo, kitu yoyote inaweza kuhappen na ukapata sponyo wako labda amekukasirikia na hakutaki, so unafaa tu ujipange. Hakushauri kuwa wewe humshauri kuwa ati amwache, si ndio? Wewe sasa ni wale wewe sasa nimekuona unaanza kushauri watu kuwa ati sasa waanze kukula pesa, wakule pesa masponyo.
Baba akiweza kukupatia pesa jipange nayo. Jipange na hiyo pesa. Usilewe zote. Tumia tu kidogo, hiyo ingine usave ama ujipange pia. Tafuta kitu ya kufanya.
So kivyako wewe kuwa na mbaba ni sawa ama si sawa?
Sasa mimi sijui juu mimi siwezi kuwa naye. Hiyo swali inafaa kuulizwa madem.
Like lakini sasa si mademu wenye wana nini watasema, tuseme kama demu wako sasa anaweza kuwa na mbaba alafu akuwa na wewe, si bora si umesema unaweza kuwa na mbaba na ukachukua tu pesa ukajinini ukajisaidia nazo, ama akuvumilie.
Demu wangu. Si mademu wote wanachukulia wababa, wanachukua wababa. Na wenye wako na wababa, sidhani ama maboyfriends wao wakiweza jua inaweza kuwa poa. So kama chill na mababa na wababa, atafuta kitu afanye. But mimi siwezi sema, siwezi, sina Siwezi stand out niseme na support wababaz ama support. Mi mambo ya wababaz siwezi elewa vizuri.
Anyway, sasa swali ya mwisho, katika kufanya hii biashara yako, kuna venye ulitokwa, demu wako alikuja akapata hapa hivi akakutoka ama wewe hujatokwa?
Kutoka kwa dem kiaje?
Like sasa demu wako tuseme sasa uko na demu pale nje. Unamwambia mimi niko kazini. Unajua wavulana hawampendi kuongea ukweli. Si unaelewa? Sasa mimi niko kazini hapa. Alafu anapita mabeshte zake, anapata George hapa anakatakata tomato, anauza mayai. Sasa ulipata kitu kama hiyo, like mtu kama huyo akakuacha ama alikupenda tu na kazi yako?
Ah, zi. Sijaipata kitu kaa hiyo. Mi hata msichana fulani hapo je hukuja na mabeshte wake hapa hivi hadi wana promote kazi. Ananga ati oh, ati hiyo kazi fulani kazi fulani. Unajua tu hustle ni hustle, ana respect hustle. Hii kazi tu ni kaa yenye ina babako anakulipianga nayo shule. Na kazi ya babako hainihusu, the same way yangu haikuhusu. So una respect tu kazi ya mtu. Sa ukisikia utaenda, mi by the way hata mtu akisikia ataenda, siachi hustle. Juu ya kuenda kwake si kumaanisha nitapata hustle ingine. Akienda aende.
We George, lakini ushaanza kunidanganya. Maanake mara ya kwanza umeniambia ati oh, sasa wewe unatafuta, nikaanza kuadvertise hapa ndo upate mtu, kumbe sasa ushachukuliwa tayari.
Nimesema msichana mwingine, sijasema ni msichana wangu.
Eh, msichana mwingine.
Kuna msichana fulani, yeah. Actually mi sijaipata ati dem ananihepa ati juu ya nini. Wao hukuja wanaonyesha interest wakiwa wengi kwanza.
Hey.
But yeah, iko hivyo tu.
Ah, basi imekuwa story nzuri sana ya George hapa. Tumeweza kujua kuwa George ako single tena kidogo kidogo ashapata mtu mwingine. Ah, usikose kumfuatilia kwenye mitandao ya kijamii unaitwa nani? Like kwenye Instagram, Facebook.
Mi sikuangi much into that. But nakuwa na ka YouTube channel kanaitwa Sir Squid.
Unaitwa?
Sir Squid.
Sasquid.
Eh, Sir Squid. Sir for Sir. Hiyo ingine ni Squid for Squid Game.
Sasa kama amesema kuna channel yake inaitwa Sasquib, so pale kwenye channel yake tafadhali enda kusubscribe pale, utaona mambo mengi, content yake ya George hapa. Ilikuwa ni story nzuri sana, tumeweza kujua George maisha yake, amefanya kazi tokea lini, ako na miaka 3. Amesema mayai anauza 20 bob, smoky unauza 30 na hiyo sausage ni 30, anakukatia kachumbari nzuri hapa. Sasa unaweza kumfuatilia kama uko tu unataka kununua snack yoyote hapa, si hizi ziko kwenye snacks.
Eh.
Eh, snacks. So unaweza kuja hapa hivi kwenye Salt Cosmetic utampata George hapa akifanya biashara yake. Imekuwa story nzuri sana na usikose kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama kawaida. Jina langu naitwa Lydia Mwachiru. Ukuwe na siku njema. Bye.